Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha Mwadhama Kardinali Pengo, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, kilichotokea usiku wa tarehe 19 Februari 2026 katika Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete JKCI jijini Dar es Salaam. Rais Dr. Samia anamkumbuka Kardinali Pengo kama kiongozi wa kiroho na mzalendo aliyetoa mchango mkubwa katika kuimarisha imani, maadili, umoja na mshikamano wa kitaifa kupitia uongozi wake wa muda mrefu ndani ya Kanisa Katoliki. Ameongeza kuwa taifa limepoteza kiongozi aliyetumikia kwa uadilifu na kujitolea na kwamba mchango wake katika malezi ya kiroho na maadili utaendelea kukumbukwa na kuthaminiwa na kuenziwa. Dr. Samia ametuma salamu za rambirambi kwa Mhashamu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, viongozi wa dini pamoja na waumini wote walioguswa na msiba huu mzito. Aidha, Rais Samia anaungana na kanisa, waumini na Watanzania wote kwa ujumla katika kipindi hichi cha majonzi na anamuomba Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina. Aidha, Dr. Samia anaungana na kanisa, waumini na Watanzania wote kwa ujumla katika kipindi hichi cha majonzi na anamuomba Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Kutoka hapa Zantime Media, mimi ni Amina Lumwecha.